Serikali imeendelea kununua vifaa visaidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Katika bajeti ya elimu tumekuwa tunashuhudia kabisa fedha nyingi zikitengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa visaidizi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ikiwemo vifaa vya kupima masikio, lakini vile vile tunanunua vifaa ambavyo vinaitwa shime sikio ambavyo vinawasaidia sasa kwa wale ambao wana usikivu wa kiwango cha chini, inasaidia katika kuongeza usikivu. Kwa hiyo hatua hizi za serikali ya awamu ya sita zitaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba tuna wajumuisha wenzetu, kwa sababu tunataka kujenga uchumi jumuishi. Hatutaki kumwacha Mtanzania yeyote nyuma kwa sababu ya ulemavu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunawajumuisha watu wenye ulemavu katika shughuli za kiuchumi na tunaendelea kushirikiana katika kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo, pia tumeandaa mwongozo ambao ni wa utekelezaji, ujumuishwaji na uimarishaji wa watu wenye ulemavu, yaani mwongozo kwa ajili ya ujumuishwaji na uimarishaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu, ambao huu unalenga katika kuonyesha kama ni kwenye miundombinu tuweke hatua gani, tuweke miundombinu ya namna gani, na kama ni swala la lugha ya alama tunaendelea kusisitiza watu wawe na wataalamu katika taasisi zao ili kuweza kuwajumuisha kikamilifu na kuendelea kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito na kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwathamini na kufanya kazi kwa pamoja na watu wenye ulemavu, kwa sababu wameshathibitisha na wameshaonyesha kwamba ulemavu sio kikwazo, ni changamoto tu ambayo inawakabili, lakini sio kikwazo kwao cha kushiriki katika shughuli za maendeleo. Tunaona hata katika baraza letu la mawaziri tunao mawaziri wenye ulemavu wanafanya kazi vizuri, tunao makatibu wakuu wenye ulemavu wanafanya kazi vizuri, na ngazi ya wataalamu wako wengi. Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, ni kiongozi ambaye anathamini mchango wa kila mtu, na ndio maana unaona hata katika teuzi zake zinakuwa ni teuzi jumuishi, kwa sababu anathamini na kutambua mchango wa Watanzania wote na amekuwa akiutumia kikamilifu.